Lazima tuhakikishe yale matatizo ya huduma ya afya tumalize, huduma ya maji yaishe, miradi sita iliyotajwa mikubwa tuisimamie, tuhakikishe kwamba Iramba inakwenda inakuwa iko salama. Na kazi hii ni kazi yetu CCM. CCM ndio tulioiweka serikali madarakani. Kwa hiyo leo wewe hata ukija ukiambiwa hakuna siri ya mtendaji wa kata, hakuna siri ya DC, ni siri ile chama, lazima tujue. Pesa hizi zinazokwenda kupitishwa zinapitishwa na wabunge wetu. Wabunge wetu wanapokwenda pale ndio wanapitisha pesa. Zinapitishwa kwa sababu wabunge tuliowachagua, rais ndio tuliomchagua, na serikali ni yetu. CCM oye!
Iliyoenda, kila halmashauri iliyoenda alikuwa anajua pesa zilizopelekwa katika kila eneo la miradi, kwenye masuala ya elimu, kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya maji, masuala ya barabara chini ya TARURA. Wenye viti walikuwa wanayafahamu na wanayazungumza kichwani hata hawakuandika. Hili ni kitu ambacho kwa kweli mimi kimenifurahisha sana, kwa sababu inaonyesha jinsi chama, maana mwenyekiti wa halmashauri ambao wengi ni wanachama wa CCM wana ushirikiano mkubwa sana na halmashauri zao, kwa maana ya dedi pamoja na wataalamu. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimesisitiza kwa mamilioni na mabilioni ya pesa yaliyopelekwa katika halmashauri zetu ni matumizi mazuri ya hizo pesa. Nilikuta miradi mingi bado inaendelea, hasa vituo vya afya kwa ngazi mbalimbali. Kwa hiyo nimeweza kuona wilaya ambazo zilikuwa tayari zimeshaanza kuonyesha dalili nzuri ya matumizi ya pesa. Sitaki kuzitaja zote, lakini nyingi zilikuwa zinafanya hivyo. Kwa hiyo wale ambao walionekana kusuasua, kwa kweli niliwataka wahakikishe kwamba kwanza wale wataalamu akiwemo engineer, akiwemo DMO na wengine wahakikishe pesa zinazoenda kwa ajili ya miradi ile ya afya kwa ajili ya wananchi wale wanyonge, basi zitumike kadri zilivyopelekwa. Waondoe kabisa kupapasa macho kuhusu vitu.
Ujuzi, lakini nitoe rai kwa wazazi. Wazazi wawaangalie watoto sasa hivi kwa sababu hawaendi shule, hususan watoto wa kike. Watoto wasitoke wakaenda labda wakazurura zurura, hapana. Kwa sababu mtoto amemaliza vizuri darasa la 7 kwa usalama kabisa. Sasa akaja huku mtaani akakutana na mimba za utotoni, itakuwa sio jambo jema sana. Kwa hiyo ni wasii na niwaombe wazazi wawaangalie, kwa sababu wale bado ni watoto na wale bado wako chini ya uangalizi wa wazazi, kwa sababu kumaliza darasa la 7 sio sasa tiketi ya kukaa ya kuzunguka hapa na pale au ya kuzurura hapa na pale, hapana. Ni kukaa.